Ebana, mambo vipi mwanafamilia wa Biomedia? Karibu tena kwa ajili ya kuangazia taarifa ambazo Biomedia imeweza kukukusanyia. Kipi kimeweza kuwa headline kwenye mitandao ya kijamii? Kipi kimekuwa gumzo? Karibu sana Official Rose D, moja kwa moja katika kukuhabarisha. Endelea kutazama Biomedia mpaka tamati. Niko na story ambayo mwanadada Mange aingilia ugomvi wa Diva na Gigy Money mara tu baada ya Gigy kumuita Diva mgumba hazai na Diva kumjibu moja kwa moja. Ebana, ni story ambako mgogoro kati ya wasanii ama migogoro mbalimbali imeendelea kushuhudiwa, lakini mgogoro wa msanii wa kike Diva the Boss Lady pamoja na mwanadada Gigy umeweza kuibua mjadala mzito sana katika mitandao ya kijamii mara tu baada ya kauli ya kuchoma moyo kutolewa hadharani. Bana, Gigy katika mahojiano ya hivi karibuni alimtaja Diva kama mwanamke tasa wa kitaifa, kauli iliyotafsiriwa na wengi kama ya kudhalilisha na kukosa utu. Sasa Diva ambaye hakukaa kimya katika hili alijibu kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwa msimamo uliojaa utulivu pamoja na hekima na kusema kwamba, au nikukumbushe kama hukuwahi kuona nikwambie, Diva alisema hakuvunjika moyo na kuhisi maumivu yoyote kutokana na maneno hayo. Badala yake alieleza kwamba ana imani kubwa kwa Mungu na kwamba siku moja atapata mtoto wake. Kwa kauli hiyo, Diva alionyesha ukomavu wa kiakili na nguvu za kuhimili mashambulizi ya maneno yenye lengo la kumdhalilisha. Zaidi ya hayo yote, Diva aligeuza kejeli hiyo kuwa sifa. Alisema kumuita tasa ni kumpa pongezi, kwani licha ya umri wake wa miaka 37 bado anaonekana mchanga, huku wanawake wengine wa rika lake tayari wameshaitwa mamishangazi. Hili lilionyesha uwezo wake wa kutumia dhihaka kama njia ya kujijenga badala ya kubomolewa na yale ambayo yanaendelea kwa watu mbalimbali. Na uhasama huu si mpya. Diva pamoja na mwanadada Gigy wamewahi kuwa kwenye mgogoro hapo awali, utakumbuka, ambao ulitatuliwa na msanii Diamond Platnumz kwa jitihada zake yeye binafsi. Hivyo basi, swali kubwa sasa ni je, Diamond ataingilia kati ya Gigy pamoja na Diva hili ambalo linaendelea tena, au je Diva atafikisha suala hili mahakamani kama ambavyo aliashiria kwamba angelipeleka mahakamani? Mzozo huu unazidi kuwa kioo cha jamii kuhusu masuala ya nyeti kama utasa, utu, umri na nafasi ya mwanamke katika jamii ya kisasa. Wapo wanaomuona kama maigizo ya kiki ambao wanaendelea kuyafanya mitandaoni, lakini kwa wengine ni mjadala wa kina kuhusu namna wanawake maarufu wanavyokabiliana na kunyanyapaliwa na mashambulizi ya maneno katika macho ya umma. Ni wazi kwamba huu si ugomvi wa kawaida, bali ni simulizi inayobeba ujumbe mkubwa kuhusu heshima, imani binafsi na jinsi jamii ambavyo inapaswa kuzungumzia masuala nyeti bila kudhalilisha watu wengine. Sasa baada ya vita ama vita hii kuendelea mitandaoni baina ya Gigy pamoja na Diva, bana, dada wa taifa, mwanaharakati wa mitandao ya kijamii mwanadada Mange Kimambi ameweza kuingilia sakata hilo, and of course kama ambavyo tunajua Mange huwa hapatani sana na mwanadada Gigy, lakini katika hili bana hajawa upande wa mtu yeyote, zaidi tu kama amekuwa kibezi sana kwenye masuala ya uchunguzi, japo kidogo kama mmemshushia kichambo fulani hivi huyu mwanadada Diva pamoja na Gigy Money, wote wawili kuonekana kama wanafanya utoto kwenye mitandao ya kijamii. So mimi ni sio mwingi wa maneno jamani, nikusogezee kile ambacho dada wa taifa mwanadada Mange ameweza kukiandika. Ameandika hivi: Bongo bana, kuna watu wa hovyo sana, yaani mnaacha kuwa bize kufuatilia mambo ya uchaguzi kwenye nchi yenu, kusimama kwa ajili ya kupata viongozi bora, mna kazi ya kuzozana mitandaoni kwa vitu vya ajabu. Ni kweli Diva hajazaa, hana mtoto, kwa hiyo asiseme ukweli kwa unayoyafanya mitandaoni. Una skendo mbovu, kila mtu anajua hilo, nani asiyelijua? Kama Gigy Money una skendo mbovu mitandaoni, na kama ilivyo ukweli huwa unauma. Amekwambia ukweli na ndio maana umeumia. Mngeachana na hayo, bora mpeleke nguvu zenu kwa ajili ya kuchagua viongozi bora. Ebana, aliweza kumaliza katika kuandika hivyo mwanadada Mange kwenye Mange Kimambi app, akionyesha kuingilia kati vita ya maneno ambayo Imezidi kushika kasi kati ya mwanadada Gigy Money pamoja na mtangazaji mwanadada Diva the Boss katika kile ambacho kinaendelea kwenye ugomvi wa kwao. So nini maoni yako mtazamaji na mfuatiliaji wa Bio Media katika hili ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Unafikiri itakuwa rahisi kuelewa yanayoendelea mitandaoni kati ya Gigy na Diva, ama unadhani nani yuko sahihi na nani anamkosea mwenzake? Katika comment section upande utaweza kuandika maoni yako katika hili ili tuweze kufahamu wewe kile ambacho ameweza kukifanya mwanadada Gigy cha kuonekana kama amemdhalilisha Diva alikuwa sawa kwa sababu Diva tu aliongelea skendo zake, ama mambo kwa upande wako unayaona yamekaa vipi? Mimi ni Official Rose D, endelea kusubscribe uli mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu pale ambako zinakuwa zimeachiliwa hapa katika chaneli hii ya Bio Media.